Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu akajifunue kama mwalimu, akatufundishe, akatusaidie, akajifunue kama kiongozi, akajifunue kama msaidizi. Sisi tukapungue, yeye akaongezeke. Fahamu zetu zifunguliwe tupate kulielewa neno lake, na hilo neno likawe halisi katika ulimwengu wa nyama. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Sema amen. Msalimie jirani yako. Tamka neno la appreciation. Mwambie umependeza sana. Hata kama unajua kuna watu kusifia hawawezage. Mwambie leo umependeza kweli kweli. Sasa ni hatari, unakuta baba na mama wametoka nyumbani hajamsifia na kuja kumsifia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie karibu sana. Mwambie umejiandaa kuvuka. Mwambie usipojiandaa kuvuka unaweza kujikuta huko upande wa pili. Surprise. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa tu vitu vinatokea vinalipuka kama popcorn. Unashangaa nini tena? Kumbe Mungu tayari kaisha kuweka huko upande wa pili. Wewe unajua bado huko ndani hujavuka ng'ambo, kumbe umeshavushwa ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuja uweponi mwa Bwana, kuwa na uhakika kuna kitu ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama madhabahuni. Najua sio kwamba nafasi sana, ila ni neema ya Mungu ambayo imenipa kibali kusimama hapa. Lakini pia napenda nitoe shukrani kwa mtumishi wa Mungu Sunbellakyando ambaye ameniamini na kunipa hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia napenda nikupongeze wewe ambaye umeacha yote na kumfuata Mungu. Kuwa na uhakika hawezi kukuacha kama ulivyo. Kila siku unapokuja uweponi mwa Mungu kuna shuhuda mpya unatengeneza. Na wakati mwingine unaweza usione matokeo hapo hapo, lakini baada ya muda fulani utaanza kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwenye huduma Reality of Christ Ministry tunapenda sana kuwekeza katika maarifa, alafu Mungu afanye kitu kupitia hayo maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna naonao miracle. Lazima ujifunze kwanza neno, ukijifunza neno alafu Mungu ataenda kutenda kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna nguvu za giza huwa tunakuwa na maombi mazuri sana ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la mifumo inayozuia baraka za Mungu. Mifumo inayozuia baraka za Mungu. Mara ya kwanza tulipata nafasi ya kumwangalia Ibrahim, vitu ambavyo Mungu alifanya katika maisha ya Ibrahim ili aweze kumbariki. Tukaangalia namna Mungu alivyomtoa Ibrahim kwenye madhabahu ya nguvu za giza asili ya upande wa baba yake. Tukaangalia namna alivyombadilisha jina. Tukaangalia namna alivyombadilishia aina ya watu aliokuwa nao katika maisha yake. Tuliangalia vitu vingi na tukapata nafasi ya kufanya maombi ya kujitoa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki nyingine inayofuata tukajifunza tena kipengele kingine cha mifumo inayozuia baraka za Mungu, sana sana kwenye eneo la ardhi. Tukaona namna ardhi inavyoweza kupokea taarifa za mtu na ikatunza zile taarifa, na tukaangalia namna kuna roho ambazo kazi yake ni kufuatilia taarifa ambazo zimeachiliwa kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Roho za nguvu za giza. Na pia tukapata nafasi ya kufanya maombi kwenye eneo la ardhi. Leo tunaenda kuangalia kipengele kingine kwenye mifumo ambayo inazuia baraka za Mungu. Na hii mifumo ambayo tutaenda kuiangalia leo, tutaenda kuangalia sana sana kwenye level ya mtu mmoja mmoja. Kwa nini kwenye maisha yako hauoni baraka za Mungu? Vitu gani ambavyo vinaweza vikamzuia Mungu kukubariki au kuona matokeo ya baraka za Mungu katika ulimwengu wa nyama? Wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaangalia baadhi ya vipengele. Kipengele cha kwanza ambacho tutakiangalia leo, tutaangalia namna tabia inavyoweza kumzuia mtu kupokea baraka za Mungu, au namna tabia ya mtu binafsi inavyoweza kuchelewesha baraka zake kwenye maisha yake. Lakini pia tutaangalia kipengele kingine, tutaangalia namna ufahamu unavyoweza kuwa limitation au kuwa mpaka wa kuzuia baraka za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutaenda kuangalia macho ya kiroho yanavyoweza kumsaidia mtu kuziona baraka za Mungu au kushindwa kuziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaangalia sana mtu mmoja anaitwa Ajiri. Tutaangalia mtu mmoja anaitwa Ajiri. Ajiri alikuwa ni kijakazi wa Ibrahim na alizaa mtoto mmoja na Ibrahim ambaye alikuwa anaitwa Ishmael. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumchambua na tutaenda kuangalia. Na baada ya kuangalia vipengele tutapata nafasi ya kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho natamani ukifahamu, Mungu siku zote anavyoweka maono ndani ya mtu, anahakikisha ndani yako unakuwa unaiona ile picha. Anahakikisha ndani yako unakuwa unaiona ile picha. Ndio maana watu wengi ukisoma neno, kabla Mungu hajawabariki au kabla baraka zao hazijawa tangible, hazijakamatika, Mungu alikuwa analiachilia neno. Kipindi Ibrahim anahangaika kwa habari ya uzao, akapata maono, akatolewa nje, akaambiwa angalia nyota. Alivyoziangalia nyota akamwambia jinsi nyota zisivyohesabika ndivyo uzao wako utavyokuwa. Maana yake kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakitengeneza katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anatamani ile picha itengenezeke ndani ya Ibrahim. Na ile picha ikianza kutengenezeka, ni rahisi sana Mungu kufanya kile ambacho unakiona ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kufanya kitu ambacho haukioni ndani yako. Ndio maana kuna watu wengi sana mmekuwa mkiona maono, mmekuwa mkiota ndoto. Wengine mmekuwa mkiota ndoto mnaendesha Prado, wengine unaendesha VX, unasema hii ni ndoto. Mungu anajaribu kuzungumza kwa lugha nyepesi, anakutengenezea picha juu ya vitu ambavyo unatakiwa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hauelewi, unazipuuzia zile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajiri wowote au baraka zozote zinaanza ndani ya nafsi ya mtu. Kabla hazijaja nje katika ulimwengu wa nyama, zinaanza ndani ya nafsi ya mtu. Ndio maana neno linakwambia ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nakumbuka kwenye nafsi kuna vitu vitatu. Kwenye nafsi kuna mawazo, kuna utayari, kuna hisia. Kwa hiyo utajiri wowote, baraka zozote za mtu zinaanza ndani ya nafsi yake. Hiyo picha ambayo unaiona ndani yako juu ya kumiliki vitu vikubwa ndani ya nafsi yako ndivyo ambavyo itakuwa. Kama unajiona wewe ni mtu wa kumiliki vitu vidogo, ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ili akubariki atahakikisha anakuletea picha ya uhalisia katika ulimwengu wa roho, ili hiyo picha ianze kutengenezeka ndani yako. Ikiishaanza kutengenezeka ndani yako na ukaiamini, Mungu anaenda kukifanya hicho kitu ambacho umekiamini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nenda kafuatilie watu wengi sana waliofanikiwa ni watu ambao ndani yao wana picha kubwa, ni watu ambao ndani yao wana maono makubwa sana, na sio tu wana hayo maono, wanaamini juu ya hiyo picha ambao wanao ndani yao. Nakumbuka hiyo picha sio tu kwamba inakuja, is just imagination, ni Mungu mwenyewe anaweka hicho kitu ndani yako. Kwa hiyo nguvu za giza wakitaka waharibu kitu ulichokibeba, watahakikisha wanakuharibia picha iliyopo ndani yako. Kwa hiyo chochote kibaya akianzii mwilini, kinaanzia rohoni. Kuna picha ambao wanaanza kutengenezea, na ile picha ukiisha iamini tayari hicho kitu kinakuja kina manifest kuwa halisi katika ulimwengu wa nyama. Ndio maana kuna watu wengine wanaota ndoto anaumwa magonjwa, alafu ghafla baada ya siku mbili tatu anaanza kuumwa ule ugonjwa.
Manake nini? Manake wana plant picha ndani ya ule mtu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, niliota ndoto napokea message, na hizo message nikiwa nazisoma zote zilikuwa za madeni. Anapokea, yani watu wanamdai, wanamtumia message, lipa hela, lipa hela, lipa hela. Watu wengi wanatuma message, akawa anasoma kwenye ndoto, anasoma. Yeye alivyoamka kwenye ile ndoto akaona tu hii itakuwa ndoto. Baada kama miezi mitatu, hayo madeni yaliyomfuata yalikuwa ni madeni ya kutosha. Maana yake ile picha ilianza kutengenezwa rohoni. Angeweza kushughulika na kile kitu rohoni, kisingeweza kumanifest katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe una picha gani ndani yako? Unajua kuna watu wakiona magari fulani ambayo ni expensive wanajua haya mawaziri, mimi siwezi kumiliki. Picha iliyopo ndani yako. Hizi V8 za mawaziri, mawaziri bwana wanakula maisha, kwani huwezi kula maisha? Wao wana mikono miwili, wana macho mawili, na wote wameumbwa na Mungu, na wao wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo ukianza kuona baadhi ya vitu ni aina fulani ya watu wanaweza kumiliki, tayari kuna picha yako imeharibiwa ndani yako. Kuna watu aina ya nyumba fulani wanaona ni fulani tu anaweza akamiliki, yeye hawezi kumiliki. Kwa nini sio wewe? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tayari katika ulimwengu wa roho kuna picha ambayo inatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tuanze kujifunza kuhusiana na Hajiri. Kama ni msomaji mzuri wa neno, utagundua watu wengi wakimsoma Hajiri wanamsoma kama kijakazi. Wanamsoma kama kijakazi ambaye mwenye asili ya Misri na alikuwa anafanya kazi chini ya Ibrahim. Lakini Mungu alipokuwa anamuona Hajiri, anamuona kwa jicho la tofauti. Amuoni kama kijakazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimwangalia Hajiri anamuona kama mama wa taifa kubwa. Sijui kama unaelewa hicho ambacho Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Wakina Ibrahim wakimwangalia Hajiri wanamuona kama kijakazi. Sara akimwangalia Hajiri anamuona kama kijakazi. Lakini Mungu akimwangalia Hajiri anamuona mama aliyebeba taifa kubwa ndani yake. Na Mungu ili kuhakikisha hii picha inajengeka ndani ya Hajiri, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa nadhani kuanzia mstari wa 10, anamwambia hakika nitauzidisha uzao wako, na namna nitavyouzidisha utakuwa uwezi hata kuhesabika. Manake Mungu alikuwa anaanza kutengeneza picha ndani ya Hajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ufanikiwe sana katika maisha yako, tafuta kujua Mungu anakuonaje. Usitafute kujua binadamu wanakuonaje. Usitafute kujua marafiki wanakuonaje. Usitafute kujua wazazi wanakuonaje. Tafuta Mungu anakuonaje. Na hiki kitu kimeharibu sana maisha ya watu. Wengine wameharibu picha iliyopo ndani yao kwa sababu wameamini namna marafiki wanavyowaona. Wengine wameharibu picha yao kwa sababu wameamini namna wazazi wao wanavyowaona. Na kwa sababu kaamini hiyo picha nyingine, ndivyo ambavyo maisha yako yamekuwa. Kuna watu wengi sana tukiwauliza hapa, Mungu anakuonaje, unashangaa hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi mmoja alivyoniona akaanza kuprofesai. Alivyoanza kuprofesai akaanza kutetemeka. Akamuuliza mume wake, unajua huyu mwanamke ni nani? Nabii anatetemeka, nabii anaprofesai anatetemeka. Unajua mwanamke uliyemwoa ni nani? Mwanaume ajui, mwanamke mwenyewe naye ajui. Can you imagine? Kwa hiyo akaanza kumpa zile details, akamwambia wewe utakuja kuwa mtumishi mkubwa, wewe ni mtu tajiri sana. Anampa ile picha ambayo ipo ndani yake, lakini yeye mwenyewe ambaye anapewa hiyo picha alikuwa ajui yeye ni nani. Na wengi tukiwauliza hapa, haujui wewe ni nani kwa namna ambavyo Mungu anakutazama. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo watu wengi baraka zenu zimezuiliwa kwa sababu umeamini namna watu wanavyokuona. Umeamini namna marafiki wanavyokuona. Na wengine wakatamka maneno ukayaamini maneno yao ukayabeba. Wengine wakasema wewe utakuwa si chochote, na wewe ukaamini kwamba kweli utakuwa si chochote. Mungu akikuangalia anaona ndani Tanzania inatakiwa kuvuka kupitia wewe. Mungu akikuangalia anaona dunia inatakiwa kuvuka kupitia wewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuziona baraka za Mungu, tafuta kujua Mungu anakuonaje wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua nzuri sana katika ulimwengu wa roho. Na kama namna ambavyo Mungu anakuona, tafuta kujua mtu wa aina yako anatakiwa kuwa na tabia zipi za kimungu ili aweze kupata hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usitafute tu kujua ile picha, unatakiwa kutafuta ujue kama Mungu anakuona kama alivyokuwa anamuona Hajiri, kama mama wa taifa kubwa, anatakiwa awe na tabia zipi ambazo zinaendana na kuwa mama wa taifa kubwa. Kama asipokuwa na tabia ambazo zinaendana na kuwa mama wa taifa kubwa, kuwa na uhakika kuna baraka za Mungu ambazo hataziona. Nitakuonesha mstari wa Biblia. Mungu kabla hajambariki Hajiri, kitu cha kwanza ambacho alianza kushughulika na maisha ya Hajiri, akaanza kushughulika na tabia. Mungu kabla hajakubariki anahakikisha anashughulika na tabia. Mungu anakuita kama ulivyo, lakini hakutumii kama ulivyo. Anakutengeneza, ndio maana anaita mfinyanzi. Anakutengeneza kwanza, ukiisha fit kulingana na ile tabia, anakupa hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, kuna wanawake wameitwa kuwa wanawake wa watumishi, na unashangaa mpaka leo bado hujaolewa. Kumbe Mungu akikuangalia anaona uchoyo ndani yako, na anajua mke wa mtumishi hatakiwi kuwa mchoyo. Kwa hiyo anatengeneza hako katabia mpaka utavoacha uchoyo, ndivyo ambavyo utakuwa mke wa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita kuwa kingdom financer kwa ajili ya ufalme wake. Maana yake analeta fedha kwenye mikono yako kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo atachofanya, anaangalia tabia yako, ni mtoaji. Kwa hiyo ataanza, atakupa kidogo, anaweza akakupa milioni 20 au anaweza akakupa milioni 1. Ataangalia katika ile milioni 1, milioni ngapi utatoa, shilingi ngapi utatoa katika ufalme wake. Akiona hujatoa, anasema huyu nataka nitengeneze naye bado, bado, bado. Nikimpa bilioni 20, itakuwa bado changamoto. Akikuangalia anaona ulevi, afu anataka akupe utajiri. Anasubiri, anashughulika na huo ulevi, ukiishaisha analeta utajiri. Anataka kufanya uwe mtumishi mkubwa, anaona uzinzi, anashughulika na uzinzi. Ukiisha uzinzi anakuinua na kupeleka kwenye dimension kubwa. Hizo ndo kanuni katika ulimwengu wa roho ambazo Mungu anazitumia. Na kama usipokuwa makini, utaomba sana na hakuna nguvu za giza, ni Mungu mwenyewe anashughulika na tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja Mungu kamdesign kuwa mtu mkubwa sana, amemdesign kufanikiwa sana, lakini changamoto alionayo ni kwenye eneo la uchoyo. Kwa hiyo akikuta nyumbani wanapika kande, yeye anaenda kununua chips kuku, alafu anajifungia chumbani. Wale wengine wanasikia harufu tu inatokea kule chumbani, wanasikia harufu inatokea kule chumbani. Jamani, mbona tumepika kande, mbona tunasikia harufu isiyo ya kawaida? Wakienda kuchungulia wanakuta mtu anakula chips kuku. Mungu anasema, aha, ngojea nianze naye kwanza aka katabia. Kakiisha tu aka katabia, nampa utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa baba wa familia, lazima Mungu akuangalie una tabia za kuwa baba. Ukitaka kuwa mke wa mtu, Mungu lazima angalie una tabia za kuwa mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kufanya kuwa nabii, atahakikisha anakuletea maono machache kwanza, aangalie kama unaweza kutunza siri za watu, kama unaweza kuwaombea watu. Akiona anakupa maono, unaenda kusema, jamani, leo nimemuona yule. Msimuone vile ana kichwa cha nyoka kinaendaenda tu hivi. Anasema huyu bado maono yanafungwa. Sio kama unaelewa Roho Mtakatifu anachozungumza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya, anafanya character building. Anakutengeneza, anakushape tabia. Na kadri anavyozidi kushape tabia ndivyo anavyokupeleka kwenye dimensions zingine.
Kuna vina ambavyo huwezi kufika vya baraka za Mungu usipobadilika tabia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo tuone Hajiri Mungu alishughulika naye tabia gani kwanza. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 9.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Hajiri alikuwa anaambiwa na Mungu. Malaika akamtokea. Nakumbuka aliyemfungulia mlango wa kupata mtoto ni Sara. Alipopata tu mtoto, neno la Mungu linasema akaanza kumuona duni machoni pake. Akaanza kumdharau Sara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika maisha yako unatakiwa uwaheshimu sana watu ambao Mungu anawatumia kufungua milango yako. Bwana Yesu asifiwe. Sara alitumika kufungua mlango wa uzao wa Hajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hajiri baada ya kupata akumthamini tena Sara. Akawa anamdharau, akawa hana unyenyekevu. Kwa hiyo kabla Mungu hajambariki Hajiri, kitu cha kwanza alichokifanya akaanza kushughulika na ile tabia ya kutokuwa mnyenyekevu. Neno la Mungu linasema baada ya kuanza kumdharau Sara, Sara akaanza kumtesa. Wakaanza kumtesa, sio walikuwa wanamtesaje Hajiri, sio walikuwa wanamnyima chakula, sio walikuwa wanamfanya nini, sio walikuwa wanamsema, sielewi. Baada ya mateso akakimbia kwenye nyumba ya Sara. Alivyokimbia yuko njiani, malaika wa Mungu anamtokea, anamwambia rudi kanyenyekee chini ya bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna sehemu nataka kupeleka na ndani yako kuna neno kubwa, lakini hauwezi kufika kule mpaka unyenyekevu utengenezeke ndani yako. Ujue kuna watu Mungu akiwaangalia, unaomba gari lakini anakuona kabisa utawarushia watu maji. Mvua ikinyesha, wow, afu useme hata sole. Una block watu afu akipiga unaambia pita juu, pita juu, uko ndani ya gari, pita juu. Kwa hiyo Mungu anasema ngoja nianze kushughulika na haka katabia ili nitakapombariki awe na unyenyekevu ndani yake. Kwa hiyo kabla Mungu hajambariki Hajiri, kitu cha kwanza alichofanya akaanza kushughulika na unyenyekevu. Kumbuka mtu wa Mungu nakwambia, unyenyekevu sio ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu sio ujinga. Unyenyekevu unakusaidia kupata baraka kupitia watu ambao Mungu amewaleta katika maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Hajiri alikuwa anatakiwa kujifunza kupitia Sara, lakini asingeweza kujifunza kama hana unyenyekevu. Maana yake yale mateso aliyokuwa anapitia sio nguvu za giza, ni tabia iliyopo ndani ya Hajiri. Kwa sababu hana unyenyekevu. Na neno la Mungu linasema Mungu huwapinga wajikwezao, bali huwapa neema yake wa nani? Wanyenyekevu. Kwa hiyo ukianza kutokuwa na ile tabia ya kimungu ambayo anataka iwepo ndani yako, Mungu ndo anakuwa wa kwanza kuanza kukupinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza kaanza kushughulika na tabia. Kuna wengine Mungu anataka wape utajiri, lakini anakujua huna saving, kwa hiyo anakufundisha. Umepata, kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimepata milioni 2 nikaenda kujilipua nikajivuruga. Nikamwambia he, baada ya kujilipua ikaje? Akamwambia sasa sina hata 100. Nikasema hii shughuli. Alafu ndani yangu nikasikia huyu nataka nimfundishe saving. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu sasa nataka nimfundishe saving. Akishaweza kufanya saving nitambariki kwenda kwenye level nyingine. Kwa hiyo kumbuka, hivi ni vitu vidogo ambavyo unaweza usivione, lakini kwa Mungu ni vitu vikubwa sana. Muulize mwenzako, wewe una tabia gani ambayo inakuzuia baraka zako? Siri yake. Na kuna sauti unaisikia kabisa, mtu anakuja anakuomba, anakwambia naomba unisaidie shilingi 20,000. Na hela unayo, lakini unajitahidi kuikataa. Unatamani kumsikia Roho Mtakatifu kwenye vitu vingine, hela sio kwenye hela. Akwambia toa hela, utake, unasema hii sauti sio ya kwake.
Vitu vingine ni sauti ya Roho Mtakatifu. Anakwambia mpe huyo 20,000. Mimi nakumbuka kuna siku moja nipo kwenye gari, kwenye daladala. Alafu nipo kwenye daladala nikasikia sauti inaniambia, huyo mtu aliyepo pembeni yako ametoka, amefukuzwa kazi na hana nauli, mpe shilingi 20,000. Nilikuwa na 25,000. Sema hiki kitu gani hiki 20,000? Yaani nilipangia hadi limit ya kiwango nitoe 20,000. Nikaanza kujadiliana najadiliana, ikapita kituo cha kwanza najadiliana, ikapita kituo cha pili najadiliana. Nikasema basi bwana, ngoja nitoe. Nilivyompa mtu yule hela, akaniambia, yani huwezi kuamini, sina nauli na sijui hata konda angekuja kundai ningefanyeje. Nikafika sehemu mtu akanipigia simu akasema, mtumishi, naomba unitumie akaunti yako au niingize kwenye simu. Nasema ingiza tu, hamna shida. Kwani vibaya jamani? Nikasema, nikashangaa muamala unasoma pale, nikajua ningebania shilingi 20,000 hii ingekuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu kabla ya kukubariki atahakikisha kitu cha kwanza anashughulika na tabia. Na hizi tabia zipo makundi mawili. Kundi la kwanza ni tabia za kurithi. Hilo kundi la kwanza, tabia za kurithi. Kundi la pili ni tabia ambazo zinapandikizwa na nguvu za giza. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe, nimekwambia tafuta kujua wewe ni nani. Ukiisha jijua ni nani, muulize Mungu kwa kitu alichokuitia unatakiwa kuwa na tabia gani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu zifanyie kazi hizo tabia. Alafu nenda kwenye ukoo wenu, kaangalie ni tabia gani ambazo umedhirithi. Kuna mwingine ukienda ukifuatilia, kuna bibi unamuona yani kama mapacha na wewe. Kuna bibi ukimcheki unaona mapacha kama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shangazi mmoja ukimcheki yani mnaona mnafanana kila kitu. Shughulika na hilo jambo. Ujue ni tabia ya kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue tabia ya kufanya nini? Ya kurithi. Lakini kuna tabia nyingine ambazo nguvu za giza wanapandikiza ili kuharibu eneo lako la kupokea baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye Dar es Salaam, akawa ananiambia, mtumishi wa Mungu, yaani siku nikiamua kumtolea Mungu, nikitoa roho inaniuma. Kwanza alikuja analia. Akauliza, mbona unalia, shida nini? Akasema, mtumishi wa Mungu, yaani nikimtolea Mungu roho inaniuma, roho inaniuma, yaani hivi saizi naumia, nimetoa hela lakini naumia kweli kweli. Nikamuuliza, ehe, ukienda kula kitimoto roho inakuuma? Akasema hamna. Ukienda kununua hiki roho inakuuma? Akasema hamna. Nikamwambia funga macho. Funga macho, babu akalipuka, akasema huyu nimempandikizia tabia. Baraka zake zipo kwenye kutoa, akitoa tu atafanikiwa. Ndio maana nimehakikisha nampandikizia hii tabia asimtolee Mungu. Babu akalipuka, anasema umetujuaje, umetuaje? Tumekaa kwa muda mrefu tumepandikiza hii tabia. Angekuwa mbali huyu, lakini tunamuumiza roho. Akitaka kutoa tunamuumiza roho. Kwa hiyo tukamwombea akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kundi la pili ambazo ni tabia ambazo nguvu za giza wanapandikiza ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakupa assignment, nenda kaangalie ni tabia gani ambazo hata mwenyewe unajua kuna tabia zingine ambazo hata mwenyewe uzipendi. Alafu unashangaa ikuache, imekuwa kama ngozi ya mwili. Yaani kila unakoenda inakufuata. Wewe mwenyewe huitaki inakufuata na kuangania. Kila ukiomba iwezekane unashangaa ipo tu. Yaani hilo jambo ni jambo la kiroho unatakiwa kushughulika nalo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kutana na watumishi wa Mungu, unamheshimu kweli, ila akifungua kinywa tu nasema huyu mtumishi changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa naye tu karibu lazima akuuzi. Alafu ni mtumishi wa Mungu, baraka hajashughulika na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho natamani tukione. Naomba unisomee kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 10 mpaka 20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 10 mpaka 21.
Kitabu cha Mwanzo
Mpaka 20, amin.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 10 hadi 20.
Nitasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili, mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vichache ambavyo natamani tuviangalie kwenye story ya Hajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Ibrahim aliandaa sherehe, na mara nyingi imekuwa desturi ya Wayahudi, mtoto akiachishwa kunyonya wanaandaa sherehe maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ile sherehe imeandaliwa, Ishmaeli akamfanyia dhihaka Isaka. Na wakati anamfanyia ile dhihaka, Sara akaona. Sara alivyoona akaenda kumwambia Ibrahim, mfukuze huyu kijakazi pamoja na mtoto wake, hawatakuwa sehemu ya urithi wa nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo natamani tujifunze. Lazima ukitaka ufanikiwe kwenye baraka za kimungu, lazima ujue namna Mungu alivyokudesign. Kuna makundi mengi ya watu, sawa? Kundi la kwanza la watu ni watu ambao hawatakiwi kuwa chini ya mtu. Ni watu ambao ili Mungu akubariki hautakiwi kuwa chini ya mtu. Unatakiwa kusimama peke yako kwenye chochote unachokifanya ili ufanikiwe. Kwa hiyo ukiingiza watu, kuwa na uhakika utastruggle sana kwenye hilo eneo, kwa sababu Mungu akikuangalia anakuona peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la pili ni watu ambao wanatakiwa kufanikiwa wakiwa chini ya watu, wakiwa chini ya watu wengine. Wanatakiwa labda kuajiriwa na wakae chini ya utawala wa mtu mwingine, ndio maisha yako yafanikiwe. Hiyo ni lango ambalo Mungu analitumia. Kuna wengine unatakiwa kuwa chini ya watu kwa muda maalum. Baada ya hapo unatakiwa kuwa na vya kwako ili Mungu akubariki. Sasa sijui wewe uko kwenye kundi gani? Kwa sababu kama Mungu amekuita unatakiwa uwe peke yako kwenye chochote unachokifanya. Kama ni biashara, kama ni chochote kile ambacho unakifanya, unatakiwa uwe peke yako. Usipokuwa peke yako katika hicho, baraka zako za Mungu lazima zitachelewa. Kwa hiyo natamani tuangalie kuhusu Hajiri. Hajiri alikuwa anatakiwa kuwa chini ya Sara na Ibrahim kwa muda maalum ambao Mungu ameupanga.
Kwa hiyo wakati Sara anazungumza na Ibrahim kwamba mfukuze huyu kijakazi na mtoto wake, ilikuwa ni sauti ya Mungu inazungumza ndani ya Sara, kwa sababu huo ulikuwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Ibrahim akawa na doubt kwa sababu Ishmaeli ni mtoto wake, akawa na doubt. Na alivyoenda kudoubt, akalala usiku, Mungu akazungumza naye kitu hicho hicho. Akamwambia, sikiliza Sara anachokwambia, fuata maneno yake yote anayokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unatakiwa ujue, unatakiwa ujifunze kusikia sauti ya Mungu kupitia watu. Sara alikuwa anaongea na Ibrahim kama mtu, lakini Mungu alikuwa anazungumza ndani ya Sara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amezungumza na nyinyi kupitia watu na wala hamjaisikia sauti ya Mungu. Kwa sababu unajua ni mtu anazungumza na wewe. Kumbe Mungu anazungumza ndani ya yule mtu. Na muda ulivyofika wa Ajiri kuondoka katika nyumba ya Ibrahim, Mungu akatengeneza mazingira ya Ajiri kuondoka katika ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Ajiri tunayemwongelea ni mama ambaye ndani yake amebeba taifa kubwa. Maana yake ni lango ambalo Mungu anaenda kulitumia kuingiza baraka kwa level ya nchi au kwa level ya taifa au kwa level ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulivyofika huo muda, Mungu kitu alichokifanya akaamua kumtenganisha Ajiri na nyumba ya Ibrahim ili aweze kumbariki. Kuna watu Mungu ili aweze kubariki lazima atengeneze mazingira ya wewe kuondoka kwenye hiyo kazi. Kwa sababu usipoondoka kwenye hiyo kazi, anaona kampuni ndani yako imelala. Usipoondoka katika hiyo kazi, anaona kiwanda ndani yako kimelala. Kwa wakati unakemea kwamba nguvu za giza zimekuondoa kazini, ni Mungu mwenyewe amehusika, kwa sababu anaona kuna vitu vyake vinalala. Kwa popote ambapo unaondolewa, jifunze kujiuliza maswali, ni Mungu amehusika au shetani amehusika, kabla hujaanza kukemea. Kwa sababu Ajiri, lile neno alilokuwa nao ndani yake lisingekuwa halisi kama angeendelea kukaa chini ya Ibrahim. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akaamua amtenganishe na nyumba ya Ibrahim ili aweze kumbariki. Kwa sababu Mungu akimwangalia anaona ili taifa kubwa litakiwa kuwa chini ya Ibrahim, linatakiwa lijitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Na akimwangalia Ajiri anaona ni lango la kuingiza baraka kwa level ya taifa. Kwa hiyo kuna watu Mungu akiwaangalia anaona kabisa mmeajiriwa, lakini Mungu akikuangalia na kuona ndani yako ni lango la kuingiza baraka kwa level ya taifa. Na akiona namna ambavyo unapoteza muda kwenye ile kazi, anatengeneza mazingira ili uelewe. Kama uelewi, atatumia njia ngumu ya kuondoa hapo ulipo. Sasa usiombe atumie njia ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe unaomba promotion, Mungu anaona kiwanda, unatakiwa uende kuanzisha kiwanda. Wakati unaomba kazi nyingine, Mungu anakuona unatakiwa uajiri watu wengine. Nakumbuka kuna kundi la watu linamlilia Mungu usiku na mchana, na Mungu akikuangalia anaona majibu ndani yako. Na wewe unaendelea kukaa chini ya watu, unaendelea kuomba promotion, lakini Mungu akikuangalia anakuona ndani yako kuna nchi ya Tanzania inatakiwa kuvuka. Mungu akikuangalia anaona kuna watu wengi sana wanatakiwa kuajiriwa kupitia wewe. Na wewe kwa sababu hauelewi unaendelea kukaa chini ya mtu na wala hauna mtazamo wowote juu ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu atachokifanya, anatakiwa atengeneze mazingira ya wewe kuondoka kwenye hiyo kazi. Kuna mtu mmoja akaja akasema, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, wameniandikia barua. Barua ya nini? Akasema wameniandikia barua ya kuachishwa kazi. Wamenipa miezi mitatu tu. Nikamwambia, ila mimi si nilikwambia kwamba wewe unatakiwa uwe na kitu chako cha kufanya. Hapana, zitakuwa ni nguvu za giza. Nikamwambia hapana, sio nguvu za giza. Mwaka mmoja nyuma nilimwambia Mungu alivyokudesign wewe, inatakiwa ufanye shughuli zako mwenyewe. Na nikamwambia kitu ambacho anatakiwa kuanzisha, mambo ya designing, mambo ya kushona na nini, anatakiwa aanzishe kampuni yake. Lakini yeye akapuuzia, wala kufanya hatua yoyote ya kuchukua. Kwa hiyo ukapita muda, yeye akawa anategemea kazi. Ilipofika muda ikabidi apewe barua. Watu wengine wote wameachwa kazini, ila yeye kapewa barua ya kuachishwa kazi. Na sababu haipo.
Hajui sababu ni nini. Nikamwambia ndugu yangu, Mungu ameamua azungumze nawe kwa lugha ngumu kwa sababu hauelewi. Akaniuliza, kwa nini unafanyaje mtumishi wa Mungu? Sasa ukienda kwa mtumishi wa Mungu ambaye hasikii sauti ya Roho Mtakatifu, ataanza kukemea babu. Wakati babu hayupo, msimu wa bibi hauhusiki, uchawi hauhusiki. Ni Mungu anatengeneza mazingira ya wewe kuondoka chini ya mtu ili akufanye kile kitu ambacho Mungu anataka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaangalia kitu kilichopo ndani yako ni kikubwa mno, hautakiwi kuwa chini ya mtu. Na wewe bado unang'ang'ania kuwa chini ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akisikia sauti za watu wanalia kila siku usiku na mchana wanamuomba ajira, alafu akiangalia anaona ajira ndani yako. Kwa hiyo anataka atumie njia ngumu. Alivyotolewa tu katika ile kazi, akawa hana namna. Nikamwambia hapa cha kufanya, omba maombi ya rehema. Akaanza kuomba maombi ya rehema. Alipoomba maombi ya rehema, Mungu akatengeneza njia, akapata upenyo, akaenda kuanzisha biashara yake. Na alivyoanzisha tu vitu vikaanza kwenda kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Akashangaa ule mshahara aliokuwa anapata ni mdogo sana, mpaka akaja kunifuata akasema, mtumishi, nashangaa hata mshahara nilikuwa napata mbona ni mdogo mno. Nikamwambia ulikuwa hujui Mungu anachokizungumza ni nini. Kuna watu Mungu akiwaangalia hadi anasikitika. Anaona taifa limesimama kwa ajili yako. Anaona dunia imesimama kwa ajili yako. Wakati wewe unajiona mtu mdogo, Mungu anakuona mtu mkubwa sana. Ndio maana nilikwambia tafuta kujua Mungu anakuonaje. Wakati kwenye hiyo kampuni ambayo unakaa unafanya kazi, unatakiwa kuwa na kampuni 20 zaidi ya hizo. Alafu wewe bado uko kwenye ile kampuni. Wanasema wanapunguza mishahara, bado upo. Wanasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiache kazi kama una uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uhakika. Nimetaja makundi matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uhakika huko kwenye hili kundi ambalo nalizungumza. Ukishapata uhakika ndio ufanye maamuzi kulingana na Roho Mtakatifu alivyozungumza na wewe. Kwa leo wakati nasoma hili neno kama wiki ngapi zilizopita, Roho Mtakatifu akaniambia nenda kazungumze na wanangu. Kuna watu wana vitu vikubwa ndani ya Arusha. Na wengi nimewaita kwa level ya taifa. Wengi ni malango ya taifa, wanatakiwa kupitisha baraka za nchi. Ujue Mungu anavyokuita kupitisha baraka za nchi, maana yake kuna legacy ambayo unatakiwa kuacha kwa level ya nchi. Kuna kumbukumbu hapa duniani unatakiwa kuacha kwa level ya nchi. Maana yake kuna sehemu nchi imesimama inakusubiria wewe. Kwa sababu hiyo sehemu hakuna mwingine ambaye Mungu amemuita zaidi yako. Muulize mwenzako, wewe ni lango la kupitisha nini? Kwa sababu wengine ninapozungumza kuna kiwanda kinalia kila siku, kiwanda humo ndani kinalia, kinateseka, hutaki ukiachia ukitoa. Kuna wengine mna makampuni makubwa, wengine ni wafanyabiashara wa kimataifa, lakini umeishia kuajiriwa. Na Mungu akikuangalia anaona muda unazidi kwenda. Sasa usimlazimishe atumie njia ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafanya hicho hicho ambacho unakifanya saizi, anza kuanzisha kitu kama unasikia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana nasikia wanatakiwa na makampuni lakini hawana makampuni. Wanafanya vitu bila makampuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza ambacho Mungu atafanya ile akitaka kubariki, kuna watu ambao atakutenganisha nao. Wakati wewe unamlilia mjomba akupe mtaji, yeye anakutenganisha na mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyomtenganisha Ajiri na Ibrahim. Maana yake kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta kwenye maisha ya Ajiri. Kitu alichokuwa anakitafuta Mungu kwenye maisha ya Ajiri, alikuwa anatamani Ajiri aone nafasi ya Mungu katika maisha yake. Ujue Mungu ashai utukufu na mtu. Mungu akitaka kubariki, anataka aonekane yeye, asionekane mtu mwingine. Ndio maana kuna watu umeomba sana fedha hawakusaidii, umeomba sana mitaji wana uwezo hawakusaidii. Mungu hataki waonekane wao. Anataka aonekane yeye ndo aliyekuvusha. Kwa hiyo hao watu utakavyoomba atahakikisha anatengeneza mioyo migumu, hawatatoa. Kwa sababu anajua unakoenda ni kukubwa. Na hao watu wakijichukulia utukufu kwenye maisha yako, Mungu hataki hicho kitu kwa sababu anajua miaka 5 ijayo utakuwa ni nani. Anataka atengeneze historia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hiyo ukiona unaomba watu hawakusaidii, ukiomba unaomba msaada watu hawakusaidii, kuwa mpole, endelea kuomba. Kuna ushuhuda Mungu anatengeneza. Ili siku utakapokuwa una testify utasema ni Mungu hakika alinivusha, sio wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine vifungo vyenu vya kuto kuona baraka za Mungu vinatokana na kwamba unawaamini binadamu badala ya kuamini nafasi ya Mungu katika maisha yako. Kila inapotokea changamoto ya fedha, kuna watu majina yao yanakuja kwenye phone book. Kila unapotaka ukope, kuna majina yanakuja kwenye phone book. Unategemea watu. Ikitokea tu changamoto unadaiwa fedha, kuna majina ya watu yanakuja, sio Mungu. Kuna majina ya watu yanakuja, unayo kwenye phone book. Na hivi saizi Roho Mtakatifu anakuambia uongo au kweli? Unajiona mwenyewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina unayo, ukipata shida, ukitaka connection, kuna majina unayo. Aliji jina la Mungu kwanza. Kuna majina unayo. Kwa hiyo kama kuna majina unayo, maana yake haumtegemei Mungu, unategemea wanadamu. Inatakiwa mtegemee yeye kwanza, afu yeye ndo akupe connection. Unatakiwa mtegemee kwanza, afu yeye ndo alete watu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndo ambacho Mungu anakitafuta. Naomba kuna vitu tuvisome hapa. Naomba tusome kwenye mstari wa 14.
Mwanzo sura ya 21 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilikuwa kinanishangaza sana. Ibrahim baada ya kupata maelekezo katika maono akaamka asubuhi. Alipoamka asubuhi akachukua mkate mmoja. Neno alisema mikate. Neno inasema mkate na kiriba, haisemi viriba. Inasema mkate na kiriba. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama Hajiri alikuwa hataki mikate mingi. Sidhani kama Hajiri alikuwa hataki viriba vingi. Lakini Ibrahimu alichokifanya akachukua mkate mmoja tu na kiriba kimoja cha maji akamtwika begani. Sasa kuna kitu cha kujifunza. Nakumbuka Ibrahim ni mtumishi wa Mungu. Hiki alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya neno la kinabii juu ya maisha ya Hajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usiku wakati wamelala, Mungu alizungumza naye akasema, huyu ninaenda kumfanya kuwa taifa kubwa. Kwa Ibrahim alichokuwa anakifanya, alijua ndani ya Hajiri kuna neno gani ambalo amelibeba. Kwa hiyo wakati anampa mkate mmoja na kiriba cha maji, akawa anazungumza naye kwa lugha ya kinabii ya kwamba ukitegemea wanadamu watakupa vitu ambavyo vinaisha, havitakaa muda mrefu. Ukitegemea marafiki watakusaidia, lakini vitu vya muda mfupi. Mkate prophetically ni neno. Kwa hiyo alikuwa anamwambia ndani yako kuna neno la Mungu ambalo hilo neno lina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Ndo mkate. Kiriba cha maji, maji yanawakilisha Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akawa anazungumza naye, anamwambia ndani yako kuna neno na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kokote utakoenda neno litachipua ndani yako. Hautategemea mwanadamu, hautamtegemea mimi, hautamtegemea Sara. Unatakiwa ulitegemee neno la Mungu ambalo ameweka ndani yako. Na hilo neno ambalo Mungu ameweka ndani yako ni neno kubwa sana. Wewe ni mama wa taifa kubwa. Kwa hivi vitu Ibrahim wakati anampa Hajiri vilikuwa ni prophetic symbols. Kuna mtu mmoja ambaye Roho Mtakatifu anazungumza naye asubuhi ya leo. Ndani yako kuna neno kubwa sana. Hilo neno ambalo Mungu ameliweka ndani yako ndo lina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Na Mungu yupo nyuma kuliangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Sasa changamoto inakuja pale ambapo hujui ndani yako mbeba neno gani. Mimi nilikuwa nasoma kwa habari ya Ibrahim. Ibrahim alikuwa na vitu vingi.
Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na ngamia, alikuwa na mali nyingi. Angeweza kumpa vitu vingi Hajiri. Angeweza kumpa vijakazi Hajiri waende naye pamoja naye. Lakini akampa mkate mmoja na kiriba cha maji. Maana yake alichokuwa anafanya, alikuwa anafanya vitu ambavyo ni prophetic. Maombi ya kinabii kwamba ndani yako kuna neno na hilo neno litaenda kuchipua. Na hilo neno la Mungu litavyoenda kuchipua, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hakuna binadamu atayekusaidia, hakuna rafiki atayekusaidia. Katika maisha tunaoishi kuna wakati unakuwa wewe peke yako na neno la Mungu ndani yako na Mungu. Wanadamu wote wanakuacha, lakini unabakia wewe na Mungu wako. Neno linasema marafiki wanaweza kukuacha, ndugu wanaweza kukuacha, wazazi wanaweza kukuacha, lakini Bwana anakuambia karibu. Maana yake katika haya maisha kuna kipindi unaweza kuwa umebeba maono ndani yako na hakuna yoyote anayeamini juu ya maono yako. Lakini unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa kubaki na neno la Mungu ambalo lipo ndani yako. Kuna wakati watu wote wanaweza kutenga, kama Ibrahim alivyomtenga Hajiri, kama Sara alivyomtenga Hajiri, lakini ndani yako unabakiwa na asset moja ambayo ni neno la Mungu lililopo ndani yako. Hakikisha haulipotezi hilo neno, kwa sababu hilo neno sio neno la kawaida, neno ambalo lina nguvu ya manifestation katika ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo usipoweza kulitunza neno, kuwa na uhakika maisha yako hayawezi kubadilika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Ibrahim alikuwa anakifanya cha kinabii. Ndio maana kuna mazingira unaweza ukawa unapitia ambayo ni magumu sana. Unaweza ukawa umechoka sana. Unaweza ukawa umekata tamaa, lakini unatakiwa ukumbuke neno ambalo lipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe unakumbuka neno ambalo lipo ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Hajiri baada ya kuondoka katika nyumba ya Ibrahim, yale maji kwanza akapotea katika jangwa la Beersheba. Naomba nisomee tena. Naomba nisomee tena huu mstari.
Kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Umeona? Neno la Mungu linasema naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Sasa prophetically sio kwamba alipotea. Kwa sababu hapo Beersheba kwa tafsiri nyepesi wanaita kisima cha saba au kisima cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake lile neno likaanza kumpeleka Hajiri kwenye location. Yeye ajui anaenda wapi. Ndio maana neno linasema alipotea. Lakini Mungu alikuwa anajua sehemu ambapo Hajiri anaenda. Wakati mwingine unaweza ukapitia mazingira usijue wapi ambapo Mungu anakupeleka. Unaweza ukapitia changamoto usijue wapi Mungu anakupeleka. Lakini yeye anajua unakoelekea. Akafika katika ile jangwa la Beersheba. Katika jangwa lote neno la Mungu linasema Hajiri akaishiwa na maji katika kiriba. Manake yale maji yaliisha katika kiriba, lakini hayakuisha katika lile eneo alilokuwepo. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kilikuwa kinasumbua maisha ya Hajiri. Macho yake ya kiroho yalikuwa yamefungwa. Alikuwa hawezi kuona nje ya kiriba. Alikuwa hawezi kuona nje ya kiriba. Kila akitazama anaona sehemu pekee ya kupata maji ni kiriba. Lakini kumbe Mungu alipompeleka kuna kisima kipo. Na kwa sababu macho yake yamefungwa hawezi kuona kile kisima. Ndio maana katikati yetu kuna watu wengi baraka unazozipata tunasema ni baraka za manyunyu. Kwa sababu ukiona jicho lako linaangalia kiriba, unashindwa kuona kisima. Mungu akiangalia anaona kuna kisima mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa neno la Mungu linasema yale maji yalivyoisha, kuna kitu Mungu akakifanya katika ulimwengu wa roho. Alichokifanya, akafungua macho yake. Na alivyofungua macho yake akaona kisima katika lile jangwa. Unavyopitia kwenye jangwa, unavyopitia ukame, unavyopitia vitu kufa, inatakiwa ujiulize ni neno gani ambalo limekupeleka kwenye hilo jangwa. Kama ni Mungu, kuwa na uhakika sio jangwa, kuna kisima ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Na kama kipo kisima ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, maana yake kuna kitu ambacho Mungu anataka kubadilisha. Mungu anataka kubadilisha kutoka kwenye mfumo wa baraka za kiriba, anataka kupeleke kwenye mfumo wa baraka za kisima. Na kumbuka hivi visima walivyokuwa wanachimba ni visima ambavyo vina chemchem, havikauki mchana wala usiku. Kwa hiyo prophetically kuna kitu Mungu alikuwa anakifanya. Alikuwa anazungumza na Hajiri, hautakiwi kutegemea baraka za kiriba, unatakiwa kutegemea baraka za kisima. Na ili uweze kuona baraka za kisima, ninatakiwa nifungue macho yako uweze kuona. Alivyofungua macho katika lile jangwa, Hajiri akashangaa ghafla ameona kisima. Swali la kujiuliza, kile kisima kilikuwepo au hakikuwepo? Maana kile kisima kilikuwepo, ila shida ilikuwepo katika macho ya Hajiri. Na ndivyo ilivyo wengi wetu hapa. Kuna watu kila fursa inayokuja mbele yako hauitazami kwa jicho la kimungu. Ndio maana wanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu mwanzoni, lakini mwishoni ni njia ya mauti. Watu wengi sana vitu vyenu vimeharibika kwa sababu macho katika ulimwengu wa roho yamefungwa. Kila ukiangalia vitu hauvitazami kwa jicho la kimungu, unatazama kwa jicho la kibinadamu. Na mwanzoni wakati unavitazama hivyo vitu vinaonekana vinavutia, inaonekana vina faida kubwa sana. Kama ni biashara, inaonekana ni biashara ambayo itakuletea faida sana, kwa sababu umetazama mwanzoni kwa jicho la kibinadamu. Lakini Mungu akiangalia mwishoni anaona hasara kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anataka akifanye siku ya leo. Kuna watu ambao Mungu anataka wafungue macho. Na kisha kufungua macho, hautaanza kuona vitu kwa kuiga. Utaanza kuvitazama vitu kwa jicho la kimungu, kile ambacho Mungu anataka ufanye. Watu wengi sana wamekuwa wakitazama fursa kwa kuiga, kwa sababu fulani amefanya amefanikiwa, ngoja na mimi nifanye. Kwa sababu fulani amefungua biashara ya duka, ngoja na mimi nifungue. Kwa sababu fulani anafanya biashara ya madini, ngoja na mimi nifanye. Kwa sababu fulani anafanya kazi ya aina fulani, ngoja na mimi nifanye. Maana yake huyu mtu anashindwa kutazama vitu kwa jicho la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Hajiri macho yake yalikuwa yameelekezewa kwenye kiriba, lakini Mungu alikuwa ameandaa kisima mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema Hajiri wakati anahangaika kwenye ile jangwa, malaika wakaanza kuzungumza naye. Wakati unaona Mungu amekuacha, vitu vimeharibika, vitu vimekufa, kumbe Mungu yupo pamoja na wewe. Katika lile jangwa malaika walikuwa bado wako pamoja na Hajiri. Mungu alikuwa yuko pamoja na Hajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnakaribia kufika kwenye hicho kisima, na adui anachokifanya anataka ukatishe tamaa usikione hicho kisima. Lakini kosa alilofanya kuruhusu uje siku ya leo, kwa sababu macho yako yanaenda kufunguka. Kuna watu utajiri wenu umewekwa kwenye macho, na adui anajua hicho kitu. Macho akienda kufunguka, kuna aina ya biashara ambayo utaenda kuifanya, biashara ambayo itaenda kubadilisha destiny yako. Sio biashara ya kawaida kama wanaofanya watu wengine, kwa sababu utavotazama utatazama kwa jicho la kimungu. Kuna fursa utaenda kuziona ambazo hujaiziona katika maisha yako, kwa sababu Mungu anaenda kufungua macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaenda kufungua macho yako siku ya leo? Hivi vitu vyote ambavyo tumejifunza, Mungu anaenda kuvifanya siku ya leo. Kwa sababu wakati naomba, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ndani ya kanisa la Arusha kuna watu ambao Mungu amewadesign kuwa malango ya baraka za nchi. Sijui kama unaelewa hiki kitu ambacho Mungu anazungumza na wewe. Kuna watu ambao Mungu amewadesign kuwa malango ya baraka za nchi, baraka za taifa. Manake ili taifa libarikiwe, zinatakiwa baraka zipitie kwako zije hapa Tanzania.
Ili dunia ibarikiwe, inatakiwa baraka zije kwako, alafu zije Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaelewa hicho kitu. Mtu wa namna hii maisha yake manake sio ya kawaida. Manake kama tunazungumzia kwa biashara, hatuzungumzii kwa udogo, tunazungumzia kwa level ya kubadilisha generation. Tunazungumzia kwa level ya kubadilisha vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunazungumzia kwa fursa, tunazungumzia fursa za kubadilisha vizazi vya Tanzania. Hatuzungumzii fursa ndogo. Kwa hiyo kuna watu ukijiangalia unajiona kama kijakazi, lakini Mungu akikuangalia anaona mtu ambaye umebeba kiwanda. Mungu akikuangalia anaona mtu ambaye umebeba taifa. Mungu akikuangalia anaona mtu ambaye umebeba makampuni ambayo ni giant ndani ya Tanzania. Na atachokifanya Mungu anataka siku ya leo afungue macho yako. Na kisha fungua macho yako, kuanzia sasa hutapitia hasara, kwa sababu utakuwa unatazama kila kitu kwa jicho la kimungu. Na hata biashara hautatia tu mtaji, utakuwa unatazama kwanza kwa jicho la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaweza kupata hayo macho ya kutazama kwa jicho la kimungu, haya macho hatuongelee macho ya mwili. Kuna mtu anasema mbona haya ninayo? Huyu mtumishi anaongelea macho gani? Tunaongelea macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiroho. Kuna watu Mungu anataka wafungue macho siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama kwa miguu yako hapo ulipo. Natamani tutavoingia kuomba umuulize Mungu azungumze na wewe, ndani yako kaeka picha gani? Na utavokuwa unaomba kuna watu Mungu atakuonesha picha ambayo ameweka ndani yako. Na tutavoingia kwenye maombi, utaenda kudeclare, utaenda kuomba Mungu afungue macho yako uweze kuona utajiri ambao Mungu ameweka katika maisha yako, fursa ambazo Mungu ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu watumishi wa Mungu. Kutakuwa kuna upako usio wa kawaida. Kuna watu Mungu ataenda kuwagusa kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna jangwa ambalo umepitia kwa muda mrefu, lakini Mungu alikuwa anasubiria siku ya leo, ili siku ya leo afungue macho yako uweze kuona namna ambavyo anataka uone. Na wengine mtagundua kuna vitu mlifanya sio kwa mtazamo wa kimungu, mlifanya kwa mtazamo wenu wenyewe binafsi. Funga macho, nyosha mikono juu. Sema, e Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Ninajua ndani yangu umeweka kitu kikubwa, umeweka neno kubwa. Naomba unirehemu pale ambapo nilishindwa kujiona sawa sawa na unavyoniona. Ninajua ndani yangu kuna baraka ambazo zinatakiwa kupita kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya hii dunia. Ninajua Mungu unataka unitumie kama lango la kupitisha baraka kwa level ya nchi. Ninajua ndani yangu nina kitu kikubwa, nina kitu kikubwa, ila nimekwama kwa muda mrefu kwa sababu macho yangu katika ulimwengu wa roho yalikuwa yamefungwa. Nimeshindwa kuona sawa sawa na ambavyo unavyotaka nione. Leo hii ninatamani ufungue macho yangu ili niweze kuona sawa sawa na unavyotaka nione. Kwenye chochote kile nitakachofanya, nitazame kwa jicho la kimungu. Kila tabia ambayo inanizuia kumiliki baraka zako leo hii iniachie na iondoke. Kuanzia leo hii ninatamani kutoka nikiwa mtu tofauti. Ninajua mimi sio mtu mdogo, mimi sio mtu duni, mimi sio mtu dhaifu, mimi sio mtu dhaifu. Ninajua ndani yangu kuna kitu kikubwa ninatamani kuona kikichipua. Kama ni mapenzi yako, nisikae chini ya watu, nisikae chini ya watu. Tengenezea mazingira ya kuwa na cha kwangu.
Ya kuwa na cha kwangu, ya kumiliki vya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu zako Roho Mtakatifu zitakavyopita, usiniache, uniguse, uniguse, unipe hatua nyingine zaidi. Sitamani tena kuishi maisha yenye hasara. Sitamani tena kuishi maisha ya kupoteza, ya kurudi nyuma, ya vitu kuharibika. Ninatamani kila nitachofanya kikastawi kwa jina la Yesu. Naweza kufunga macho. Kama kuna mtu yoyote ambaye unatamani kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, karibu mbele. Karibu mbele. Haya yote ambayo tumejifunza yatakuwa kazi bure kama hujampokea Yesu. Kabla hujaingia kwenye haya maombi ambayo yatakuwa very powerful, kuna watu Mungu anataka abadilishe destiny zao kwenda kwa watu wakubwa. Nimekisikia sana hiki kitu. Kuna watu Mungu anataka aende kuwatumia kama malango kwa level ya taifa. Kuna watu katikati yetu wataenda kuwa na viwanda vikubwa. Kuna watu katikati yetu wataenda kumiliki makampuni makubwa. Kuna watu katikati yetu wataenda kufanya biashara kubwa sana kwa level ya nchi. Kuna watu wataenda kuwa viongozi wakubwa sana kwa level ya nchi. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Hiki kitu hakijaifanyika hapa. Azubra nuska de brakatos. Kama unataka kumpokea Yesu, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele. Yes. Yes.
Narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe
Karibu, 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 karibu. Karibu. Kama unataka kumpokea Yesu, unaweza kunyosha mkono hapo ulipo.
kwako, narudi,
Unaweza kunyosha mkono kama unataka kumpokea Yesu.
narudi
Unaweza kusogea mbele.
kutoka mbali.
Tunaingia kule kuabudu. Tuingie kule kuabudu. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Wakati watumishi wa Mungu wanaabudu, kuna anointing itaenda kufunika kwenye hii sehemu. Na nitapokuwa na declare watu ambao Mungu anataka kuwatumia kama malango ya kupitisha baraka za nchi, utashangaa mkono wa Mungu utakuja juu yako. Na hichi ambacho utakuwa nakiomba sio tu maombi, ila ni kitu ambacho Mungu amekiagiza siku ya leo. Kuna watu Mungu anaenda kubadilisha destiny yao kabisa baada ya leo. Na mtazamo wako juu ya maisha yako Mungu anaenda kubadilisha kabisa. Na I'm very sure kuna watu wanaenda kuanzisha vitu vikubwa baada ya leo. Kuna watu ndani ya hii nchi wanaenda kufahamika. Ndani ya hii Arusha wanaenda kufahamika. Karibu watumishi wa Mungu. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes. Yeah. Yes. Abudu kama ndo mara yako ya mwisho kuabudu. Hey. Azala zebranuska pakatos.
Hallelujah.
Maya madoska lebrado blanuska raba.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Yes. Abudu kama ndo mara yako ya mwisho kuabudu.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Bwana wastahili.
Jakatos.
Zente zeblano brada blaga debra sotoko.
Yesu wastahili, nani kama wewe? Tunapaza sauti, wastahili Bwana, peke yako Jehova, twakupa utukufu na heshima, wastahili Bwana. Yesu unaweza Bwana, nani kama wewe Bwana? Sijawahi ona kama wewe Bwana, sikulinganishi, unaweza Jehova Shama, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni
Azala bazebra debla kata. Ezeke teke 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 te.
Yesu, ni wewe Bwana.
Zonto bradi blaga debra gazogodoa.
Yesu unaweza Bwana, sani kulinganisha na nini?
Entosga lege zege yege debradia.
Sani kufananisha na nini? Yesu hufananishwi. Bwana una nguvu Bwana, wewe ni zaidi ya vyote,
Rupa seprata.
wewe ni zaidi ya vyote, zaidi ya vyote, zaidi ya vyote.
Repla seprata. Jeta seprata kata prata. Rigo zeta brada gada brada gada. Roba baba babosa.
Una nguvu Bwana
Roto jege de brado kade. Yes. Yes. Yes.
Jehova,
Jatu bradia blado brete. Zokoto brade blada.
Jehova Sama, Jehova Sama,
Azakata brada kata brada kata brada. Lege zebra dia gado brada blagada. Ayay ay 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 zege de brado.
Bwana
Ropo bo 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 sa. Rako zoto bregede.
unaweza hata sasa,
Raka jakata brado kalaba.
sale hata leo, unaweza Bwana
Joto bregede gada bragada. Ayagabra zebra gada bragada gada bregede. Ropo po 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 po.
Yesu unaweza,
Ropo po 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 po. Yaka raba seke rebekete bregede.
nani kama wewe Bwana?
Roto jekete brasoto bregede. Ropo po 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 po. Ropo po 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 po. Ropo po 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 po.
Unaweza, yeah.
Ropo po po kata bregede.
Yesu unaweza Bwana,
Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes.
paza sauti yako kwa Bwana.
Yes. Yes. Azakataya. Laga zobradu blakataya.
Unaweza Bwana, Yesu ni wewe
Rege jege de brasoto brenekete. Ropo po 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 po. Simama hapo, simama hapo.
Baba, unaweza.
Geukia huko.
Yesu unaweza,
Yes. Shanto bradu blakataya.
Yesu unaweza.
Ropo zata branuska dabakata breketos. Azakata brane.
Oh, eh.
Listen. Listen. There is mighty anointing. Kuna upako sio kawaida. Na wakati naabudu nimemsikia Roho Mtakatifu ananiambia nianze na hao watumishi wa Mungu. Mungu anataka kuwatumia kama malango ya kuingiza baraka kwa level ya nchi. Azaya katubra nipla. Take it, Sokotaya. Adiplakota pakatoska. Jento brekete. Take it now, Sokotaya bakita brakatuska. Azoplati branuska pakatoya. Rego jebranuska labakatopradia. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Simama. Yes, nyosha mikono yako juu. Yes, nataka kwenda kutumika kama lango la kuingiza baraka kwa level ya nchi. Titus kapatuska, jeto branuska patos, legado braniska. Yes, kwenye uchumi. Yes, unatakiwa kuwa lango, unatakiwa kuwa lango. I release the anointing. Patuska dibrakota brakatoya. Azaga damado breneska labakato. Wewe nyosha mikono yako, the anointing is moving. Ala ze la zo bra ze bla ade bla. Yes, kuanzia hapa mbele, kuanzia hapa mbele. Wale ambao wameitwa kuwa malango kwa ajili ya kuingiza, yes, baraka za level ya nchi. Baraka ya level ya nchi kuanzia hapa mbele, kuanzia hapa mbele. Ayakoto brete kete. Azakato bradia. Yes, the anointing is moving. Holy Spirit, Move now, move now, move now, move now. Aya, ya, shatala labos. Reka zobradikata brakatosa. Lepa yeti yetu tota. Ropo zete pa. Yes, kata pa, kata pa. Ninasikia sana kwa habari ya uchumi. Kuna watu wanaenda kufanyika kwa malango ya kuingiza baraka ya nchi kwa level ya uchumi. Aya, ya, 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 baso brania kato. The anointing is moving. The anointing is moving, is moving, is moving. Asobrotokoto brekete. Rapozata brakato. Rapozata brekete. Rakozata brekete kete. Yes, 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 yes. Kuna watu wanatakiwa kuajiri wengine. Kuna watu wanatakiwa kuajiri wengine. Wale wanatakiwa kuajiri wengine. Wale wanatakiwa kuajiri wengine. Aya, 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 aya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Wale wanaotakiwa kuajiri wengine wameitwa kwa ajili ya kuajiri wengine, wanatakiwa wawe na makampuni. Ayakota brekete opopopopo. Holy Spirit, move now, move now, move now, move now, move now. Kuna watu wana viwanda, kuna watu wana viwanda, kuna watu wana viwanda, kuna watu wana viwanda ndani yao. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wanaguswa sasa, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Roko zaka raba kata brakata raba zata brakata kata raba baba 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 raba baba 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 raba baba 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 rapa rapapa rapa papa papa. Kuna watu wanatakiwa kuacha historia hapa Tanzania. Kuna watu wanatakiwa kuacha historia hapa Tanzania. Yes, ndo sasa Roho Mtakatifu anazidi kupita. Roho Mtakatifu anazidi kupita. Roho Mtakatifu anazidi kupita. Yes, na macho yako yanafunguliwa sasa. Na macho yako yanafunguliwa sasa. Wale ambao ni malango ya kuingiza baraka kwa level ya nchi, kwa level ya taifa, kwa level ya taifa, kwa level ya taifa. Yes, nasikia wanawake watano. Nasikia wanawake watano ni majianti. Nasikia wanawake watano ni majianti. Kuna mmoja ameajiriwa. Kuna mmoja ameajiriwa lakini ni giant. Ah, Sokrato, abrakato brekete, robobo seketea. Yes, unaguswa sasa, unaguswa sasa, unaguswa sasa. Wale wanaotakiwa kuwa na makampuni, wale wanaotakiwa kuwa na makampuni, wale wanaotakiwa kuwa na makampuni. The anointing of the Lord, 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 the anointing of the Lord. Yes, upako unapita. Huo upako unazidi kupita. Endelea connect na uwepo. Kuna kitu kinafanyika. Endelea connect. Kila nikitaka niache, nasikia nikae hapa. Nasikia nikae hapa. Kuna watu wengi wameajiriwa, lakini haujaitiwa kuajiriwa wewe. Haujaitiwa kuajiriwa. Unatakiwa uanzishe cha kwako. Unatakiwa uanzishe cha kwako. Wewe sio kijakazi. Wewe sio kijakazi. Wewe sio kijakazi. Wewe sio kijakazi. Yesu, waguse sasa, waguse sasa. Hapo alipoguse. Nasikia kwa habari ya biashara. Kuna watu wameishiwa biashara. Kuna watu wameitiwa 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 biashara. Yesu anaguswa. Wanafanya biashara ya kimataifa. Watu wameitiwa biashara. Watu wameitiwa biashara. Wako wapi hao? Wale walioitiwa biashara. Yesu anaguswa sasa. Wanaguswa sasa. Unatakiwa uanzishe biashara yako. Unatakiwa uanzishe biashara yako. Unatakiwa uanzishe biashara yako. Holy Spirit, waguse hapo walipo. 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 Weka mkono wako kwenye macho. Azando branuska lebakatos. Kuna watu wanatakiwa waone fursa za kubadilisha nchi. Sio fursa za kubadilisha tu maisha yako, hiyo ni level ndogo. Fursa za kuibadilisha Tanzania. Santo Branuska. Yes, kuna dada mmoja Mungu amekupaka mafuta kwa ajili ya biashara za kimataifa. Huwa unaenda Nairobi. Huwa unaenda Nairobi. Yes, Mungu amekupaka mafuta kwa ajili ya biashara za kimataifa. Na umekuwa ukijiuliza una uhakika, lakini kuna mafuta yanatilika. Yes, kuna mafuta yanatilika, umepakwa mafuta.
Umepakwa mafuta kwa ajili ya biashara. Yes, hayo macho yanafunguliwa sasa. Hayo macho yafunguliwe sasa, macho yafunguliwe. Yes, macho yafunguliwe. Wale wanaotakiwa kuwa na fursa za biashara, wale wanaotakiwa kuwa na fursa, opportunities. Yes, hayo macho yafunguliwe, hayo macho yafunguliwe, hayo macho yafunguliwe, hayo macho yafunguliwe. Yes, watu macho yanafunguliwa sasa. Watu macho yanafunguliwa, macho yanafunguliwa, macho yanafunguliwa, macho yanafunguliwa. Upako unakuja hapo ulipo, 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 upako unakuja hapo ulipo.